Wote haleluya. Wote haleluya. Tulikuwa na makanisa hapo, walikuwa makanisa wengi, hata ADC ilikuwa, Msalaba ilikuwa, Israeli ilikuwa, Furezi ilikuwa, PAG ilikuwa, lakini haya makanisa hayakuwa yanatenda mambo ambayo Roho alikuwa amewaambia wayatende. Wote haleluya. Paulo akachukua barua akawaandikia barua ya kwanza, nyinyi kanisa wa Korintho, mimi ninawaandikia muwe watu wazuri, mulinde wajane mzuri, ulinde mayatima mzuri, wale wote ambao ni wanyonge muwalinde. Lakini viongozi wa hiyo kanisa hawakutilia maanani, wakadharau ujumbe wa Paulo. Haleluya wote. Sasa hivi haleluya. Akakaa chini tena, Ripani Max Ndrete Kilawa akaandika barua ya pili. Sasa hakuandikia kanisa, hakuandikia viongozi, aliandikia wale wanyonge, wale walikuwa wanakataliwa, wale walikuwa wanadharauliwa, wale walikuwa wanatengwa. Mhubiri amesoma, amesema hadi akasema, kwa hiyo msilegee, ingawaje utu wetu wa nje unachaka, utu wenu wa ndani ufanye upya siku baada ya siku. Wote haleluya. Chenza kuibi. Wote haleluya. Kanywa mwe chenza. Wote haleluya. Uime simba chenza. Wote haleluya. Pesa kuomba kuhusu utu wa ndani. Iriba. Buli bantu babene riba lyabo. Kali abaroji babene riba lyabo. Muzinyumba buli abantu babene riba lyabo. Wote haleluya. Babaro wetu faranga baroji. Mukera tuna musakuru naloga. Mukera tigara shendi kishiga. Kigira ni riba lyabo. Ni riba lya bantu bandi. Bantu bandi baranga sabiti. Mukera mukasa 12. Nosoma dai. Ngotosoma logo. Osoma wamage. Nosoma. Unaamka saa 12 unaenda kwa barabara. Kwa sababu unajua kwamba watoto wa sekondari wanaendanga saa 12 shuleni. Wewe mama unaenda kwa barabara ili ukutane na mtoto wa pasta anapoenda shuleni. Ati unaamka mapema matibo. Siswa. Wote haleluya. Musakuru wa bakore. Kwa barumu kwa kurumba. Kumbe mugongo dai. Wamuguri bakore umpira. Ogenda nayo. Nuza kuzing'ombe z'umuntu. Nosore ng'ombe nuzya. Eng'ombe na furaha. Nuzya muntu. Noza musuza syabere nosore bakore. Matibo. Siswa. Utu wa ndani utengenezwe kuwa upya, lakini utu wa nje muachane nayo. Iriba lichwabiri mukere likugana yani lekeranga lyo omu mukere miga 60 irisoro babulai wibaka amaguta ga yelo omu mwakanyu wakana kumba isori sura. Wote haleluya. Sasa haleluya. Yani bantu bena babakanyu lakini noeza bilenge bitashi koboneka ogenda noboneka na ibi numukere waro makasumurai ati dodiko wakuza siswa. Wote haleluya. Wamesema tu utu wa ndani twiganire riba lyetu mugati ribe ribillahi reka abantu bakoseke, reka abantu bakuzarale, reka abantu babole asomi n'abana dabe, reka abantu babole abemunyumba y'ubunyasi, reka abantu babole abana n'inzara, lakini utu wa ndani ujitakase, Roho Mtakatifu aingie ukufanye upya siku baada ya siku. Wote haleluya. Libuga wote haleluya. Sandizo mukere iwe abibazikirwa mlete fungu la 10 mulete kali engeso mukero leta dale omena maduma engo gaizura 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 kabisa, lakini sandizanga sana uroba kusiri kidhata roba kusiri wambali daktari aboye kuanzia leo anza kula mfuko. Sasa hii mahindi kubwa hii mama utapeleka wapi? Ni sisi wachungaji tutakuja kula tukipeleka kaburini. Wote haleluya. Hizi jumbe za Israeli sukari. Isukari kali ili box yumirwazi ubagura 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 oletana, lakini daktari akobole mkafu. So hizi vitu zote mama utapeleka wapi? Wabani sukari unaweza mkafu. Wakere ng'ombe unaweza turushi. Amaduma umufuko. Kwa nini? Kwa sababu utu wako wa ndani umewacha, umeharibika. Mungu amekasirika na wewe,